So hi guys, nacheza kote kote. So leo na hiyo story ni story ya kweli kabisa, inamhusu kijana ambaye ni mwanaume. Sitaweka picha yake na wala sitaweka jina lake, japokuwa na picha yake na jina lake, na ameweka yeye mwenyewe kajiposti na amezungumzia, ameweka vitu open. But I kind of feel, nawajua Watanzania. So huyu kijana yeye by that time alikuwa yuko chuo na ni ana ugonjwa wa sickle cell. We all know, tunajua ugonjwa wa sickle cell ambao ulivyokuwa ni hatari. It happened alikuwa na rafiki yake mmoja. Rafiki yake nitamtaja, anaitwa John. John alikuwa anamuonesha dalili za kutaka kama kumuingilia kinyume cha maumbile. Lakini huyu victim yeye alikuwa na like maybe he's just playing. Na ikafikia hatua akamwambia kabisa, siku moja nitakuja, siwezi kutaja hilo neno, lakini nitakuja kufanyia hicho kitendo cha kumuingilia kinyume cha maumbile. And then yule kaka akaona tu like maybe tu anatania, which mpaka hapo mimi pia namlaumu kuona mtu anatania kitu kikubwa kama hicho, na aliyakuwa ni jinsia moja na aliyakuwa hicho kitu sio kitu kizuri. Basi ikaenda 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 ikaenda, kuna siku kawa kuna party, akamuinvite yule rafiki, yule mkaka, yule victim naye akaenda. Alipofika pale kwenye ile nyumba wakawa na have fun, wakawa wanakunywa, lakini yeye alikuwa hanywi pombe kwa sababu pia tukumbuke ni ana sickle cell, kwa alikuwa hanywi pombe. Basi wale wakawa wanakunywa, wanasikiliza mziki, mziki ulikuwa ni mkubwa sana, ni sauti kubwa. Ikafikia hatua wakamwagiza dukani kwamba nenda kanunue kitu fulani, tunakuomba kwa sababu wewe hujanywa, uko straight, like katununulie kitu fulani. Basi kaka akaenda akanunulia. Alivyonunulia, alivyorudi ndani akaendelea kunywa soda yake ambayo alikuwa anakunywa. Lakini kwanza alipokunywa ile soda yake alipokuwa anainywa, akawa anaona anasikia kizunguzungu, yani kama hajielewi, anaishiwa nguvu. And then alipoanza kuishiwa nguvu, wale watu wakaanza kumwattack. Kumbuka walikuwa watu wanne ambao wote ni wanaume wanne ambao wao ni marafiki wa yule John. Ukimjumlisha na John wanakuwa wanaume wangapi? Wanakuwa wanaume watano. Na hao wanaume wote walimuingilia kinyume cha maumbile yule kaka. Walimuingilia kinyume cha maumbile na wakamwacha hapo ana bleed, wakamchukua wakamtupa nje, wakamwacha anatoka damu nyingi sana kwenye maumbile yake ya nyuma. Wakaondoka, na ilikuwa ni yani mida ambayo like kama usiku usiku kijioni jioni. Kwa hiyo luckily kuna jirani ambaye alikuwa anakaa maeneo hapo hapo karibu, akatoka akafungua geti, akatoka, alipotoka akamwangalia, akampita. Lakini tu Mungu akamrudisha tena yule jirani akamwambia like kuna mtu yuko pale, simuelewi kama anahitaji msaada. Kwa hiyo akachukua shuka, akachukua nguo, akaenda akamfunika kule nyuma ambako damu zilikuwa zinatoka, akamziba ili waweze kumsaidia. Ile wapo kwenye gari sasa wakampeleka hospitali. Hospitali sio wanasema kuna hospitali ya rufaa, kuna hospitali sijui ya mkoa, whatever, I don't know. Wazoefu mtaniambia ni wazoefu au watu ambao mnahusika na hicho kitu mtatuambia kwenye comment. Kwa hiyo akampeleka kwenye hospitali ndogo. Walimpeleka kwenye hospitali ndogo, ikagundulika kwamba amefariki, yani akawa hapumui, zile nanilia zake zikawa hazipumui tena, na kutokana alikuwa anatoka damu nyingi sana huku nyuma, kwa hiyo akaassume amefariki kwa kutokwa na damu nyingi. Wakamchukua, ikabidi wampeleke hospitali kubwa ya Kenya. Ni Kenya, hii habari imetokea Kenya. Walipompeleka hospitali kubwa ya Kenya, wakasema huyu mtu ameshafariki, basi tumpeleke mortuary. Wakampeleka mortuary. Kabla ya kumweka kwenye yale masanduku, wakawa wamemlaza pale chini. I think walikuwa wanataka kufuata utaratibu and vitu kama hivyo, lakini walikuwa wameshambandika zile patch kwamba namba, sijui jina na kitu umri na vitu kama hivyo. Kwa baada ya muda, yeye mwenyewe akaanza kusikia kwamba kama fahamu zinamrudi, akaamka, akaanza like anaona pana baridi, ni eneo ambalo lina baridi, anajiuliza iko wapi. Baada kama dakika kadhaa, wale walipoona kama kuna kelele kelele ndani, wakaingia wakamkuta yuko pale amekaa, wakaogopa, lakini wakagundua kwamba alikuwa hajafariki na tu alikuwa amezimia kwa muda mrefu, hali iliyopelekea kupoteza mapigo yake ya moyo. Basi wakamchukua wakamtibia, wakamchukua wakamtibia. Kwa hiyo guys, mimi nahisi watu muwe makini sana na watu ambao wanawazunguka. Wewe unaweza kusema huyu ni rafiki yangu, na ukiona rafiki yako anakuongelea kitu chochote kile ambacho unaweza ni kitu kibaya, alafu wewe unakichukulia kama masiara, utakuja kukutana na kitu kama kilichomkuta huyo kaka. Anyway guys, wait for another story. Yani na story nyingi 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 sana. Leo nitaposti story mbili. Bye.